Naona kuna tomato zile za kutengeza mtuzi unakuwa mtuzi rigirigi, zile la free wifi, lakini mtuzi mzuri.
KT tuzirigirigi. By the way, chakula cha leo kimepikwa na Pembe, Dola na KT.
KT, shukran sana. Yes.
Alafu Eco White Limited wakasema wacha tukimaliza kula tukaoshe mikono na hizi wipes zao.
Naam. Naam.
Alafu maji, kuna ndugu yetu mmoja Msomali pia alitupatia, nikumbuka akawaambia.
Mwenyezi Mungu ambarikie sana vile vile pia.
Amina.
Alafu kwa ukijua kwamba baada ya kuwa nimesafiri na usafiri wa ndege, nimefurahi kuona abiria ndani ya ndege pia wanavunia chapati za unga wa pembe.
Bwana.
Na unaelewa?
Bwana wewe.
Yaani pembe haiko tu kwenye ardhi, mpaka juu ya anga pia wanakula pembe. Au sio? Namna hiyo.
Hiyo ni habari njema kabisa hiyo. Haya, mgeni wetu wa heshima leo hii na mgeni rasmi Fadilatu Sheikh ambaye ni imamu wetu na khatibu Fadilatu Sheikh Mbarak Awais hafidhahullah, falyatafadhal.
Kabisa. Karibu sana, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mashaallah. Shukran Sheikh Omar Aboud. Shukran nyote. Naomba kama sitovunja protocol nibadilishe kauli yako. Hawa mabwana wakubwa ndo wageni waheshimiwa kwetu Al-Huda leo.
Sawa sawa.
Wote waliokuwa hadhir hapa, karibuni sana Al-Huda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi. Mwenyezi Mungu awarudishe kwenu salama. Nyinyi ndo wageni wetu waheshimiwa na mko juu ya vichwa vyetu, na sisi tuko hapa kuwahudumikia. Mwenyezi Mungu amjaze ndugu yangu Dr. Bahaidar kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya, akihifadhi kituo cha Iqra kiweze kunufaisha zaidi na zaidi. Alhamdulillah, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametupatia neema ya iman na neema ya Uislamu. Hakuna neema iliyokuwa kubwa kama hii, na sisi kuwa chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ambao kwamba unajenga undugu wa kiimani, ndio neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nayo. Na sisi pamoja na majina makubwa mnayosikia, lakini hali zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazishindi zenu, kwa sababu nyinyi mulipotamka tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mulianza na peji mpya safi, mkasamehewa yote yaliyotangulia. Sisi tuna makosa na madhambi mingi tuliyofanya kutoka kuzaliwa. Kwa hivyo nyinyi ni wasafi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hali mlizokuwa nazo nyinyi atutakabali na sisi atuinue daraja za juu inshallah. Nafurahi sana nikipitisha macho nikiona wengi katika waliohudhuria ni umri wa ujana. Inanikumbusha picha ya mazingira aliyokuwa ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, sawa ni wa kiume ama ni wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba wake mkubwa alikuwa na miaka 33, lakini ukiwaangalia wengi, kina Zubair alikuwa na miaka 16, kina Mus'ab ibn Umair miaka 14, umri ulikuwa mdogo mdogo. Na mwenyewe alikuwa akisema wanusurtu bishabab, mimi nimenusuriwa na vijana. Kwa hivyo walomnusuru Mtume na kumuunga mkono na kumtetea na kuinua kalima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wengi walikuwa ni vijana. Na ukiangalia mitume waliotangulia ni hivyo hivyo, fama amana ma'ahu illa dhurriyatun min qaumi, hawakumwamini Sayyiduna Musa isipokuwa dhuria, vijana katika watu wake. Ukiwaangalia wale ashabul kafi ambao kwamba walitoka nje ya mji kwa ajili ya kutetea imani zao. Mwenyezi Mungu atuambia innahum fityatun amanu bi rabbihim, ni vijana ambao kwamba wamemwamini Mola wao. Kwa hivyo kwa kupitia nguvu za vijana na kwa kupitia hikma na ujuzi za wazee tutaweza kusonga mbele na kusongesha dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Wale maswahaba ndio walokuwa sababu kutoka walikuwa ni watu 64 katika Baitul Arqam ibnu Abil Arqam walipokuwa wanakutana na Mtumi. Leo ulimwenguni tupo bilioni 2 Waislamu. Fadhila inarudi kwao wao. Na mimi na wewe tunaweza kuwa mabalozi wazuri wa Uislamu, kwa sababu bila shaka kila mmoja kati yenu ana jamaa, awe ni ndugu, awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe atakavyokuwa, ambaye kwamba bado hajapata nuru ya Uislamu, bado hajapata nuru ya imani. Sasa vipi mimi na wewe tutakuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuwavutia na wale? Manake fikra walizopewa ni kuwa dini hii ni ya majini, dini hii ni ya umwagikaji damu. Pindi watakapoona vitendo viovu kutoka kwetu, vitakuwa vinawatilia nguvu yale maneno ambayo kwamba wameyasikia siku zote. Kwa hivyo vipi tutawa prove wrong? Vipi tutawathibitishia kinyume na kile ambacho kwamba wanakisikia siku zote? Mimi sitazungumza sana, maneno yangu yatakuwa mafupi sana, na nasiha ambayo kwamba nitaitoa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, al-muslimu, Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake, man salima almuslimuna, na katika riwaya man salima nasu, ni yule ambaye kwamba watu wote watasalimika min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Ili uhesabike ni Muislamu uliokamilika katika Uislamu wako, kwanza watu wasalimike na ulimi wako. Usitusi, usitoe maneno machafu. Vile vile wasalimike kutokamana na mkono wako. Mkono huu usiunyoshe katika kuchukua haki ya mtu. Mkono huu usiwe sababu katika umwagikaji damu. Katika mambo yanayosikitisha na malalamishi ambayo kwamba tunayapata mara nyingi kama viongozi wa dini kutoka kwa wanaohusika katika swala la usalama, wanasema vijana wa Kiislamu ndo wanaongoza kwa mapanga na kupiga watu ngeta na kumwaga damu. Hili ni swala la kusikitisha sana, na mengine yanatokea mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake ni alohifadhi ulimi wake, akahifadhi mkono wake. Usikubali mkono wako uchafuke na damu. Kitu cha kwanza utafanywa hisabu siku ya Kiyama. Katika ibada ni swala, katika miamala ni damu. Ukifeli katika damu, hisabu itakuwa ni nzito huko mbele. Usikubali ulimi wako uchafuke kwa matusi, sawa ikiwa ni mtu umetofautiana naye katika mawazo, katika fikra, ni chama tofauti na wewe, ana support timu ambayo kwamba ni tofauti na yako, kwa lolote lile ambalo kwamba litakuwa la kidunia, usikubali likawa ni sababu la kuchafua ulimi wako kwa matusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi. Mwenyezi Mungu awape imani ambayo kwamba ni ya kukita mpaka mwisho wa umri, liwe neno la mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wenye wake Mwenyezi Mungu awape masikizano, wenye waume Mwenyezi Mungu awape masikizano, wasokuwa na waume Mungu awape waume wa kheri, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri, na mwenye mke mmoja Mwenyezi Mungu awape masikizano. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie, Wagonjwa wape shifa, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wa kheri, wenye watoto Mwenyezi Mungu awahifadhie, na kila mmoja Mwenyezi Mungu ampe kwa haja yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona upande wa pili kule tuna mwenzetu Sheikh Nur Said, lakini kabla ya hapo naona dakika pia nazo ni chache.
Yes sir. Ni chache mno.
Daktari, tuna Sheikh Ramadhan Gakuyo ndio yuko hapa chini, tuna na Sheikh Ismail Okwale ambao nao.
Naam. Naam. Ndio.